Hatuyatie akilini, lakini kwa yatakayo kwa Mungu dunia haimghuri na dunia haimbabaishi, na iwe nzuri dunia itakavyokuwa, lakini hufahamu ya kwamba dunia si lolote si chochote kwa akhera. Si Mtume sallallahu alaihi wasallam alilala kwenye kulala katika mkeka, faathara fi jildihi, ule mkeka ukaacha alama kwenye ngozi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi mmoja kati ya maswahaba akamwambia Rasulullah, lau ungetupa ruhusa tungekuletea tandiko ukalala juu ya tandiko vizuri, umejitia tabu mpaka jamvi limekutia alama. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mali wa dunya innama ana wa dunya karakibin istadhalla tahta shajaratin thumma raha wa tarakaha. Sasa mimi nina nini na dunia? Nina kitu gani na dunia mimi? Dunia si lolote si chochote. Hakika yangu mimi na dunia sawasawa na mtu aliyopanda juu ya kipando, farasi, ngamia, punda na mwingineo, kisha kwenye jua kali akaja chini ya mti kwa kutaka kivuli, akashuka akaketi kwenye kivuli, kisha akapanda kwenye mnyama wake akaendelea na safari, mti na kivuli akaata pale pale. Ndivyo sisi twastahiki tuwe hivyo. Ndio tukaambiwa kun fi dunya kaannaka gharibun au abiru sabil, kuwa katika hii dunia kana kwamba wewe ni mgeni na ni mpita njia. Na bidhati kiuhakika sisi si kwetu hapa, sisi wageni duniani. Bidhati kiuhakika sisi ni wapita njia. Ndio Nabii Allah Isa akasema ad-dunya qintaratun fa'buruha wala ta'muruha, dunia ni kivuko, dunia ni steji, basi piteni katika hicho kivuko, msifanye ni mahali ambapo kwamba mpa nyinyi kuketi milele na maisha. Nasaha yetu ya leo biidhnillahi alkarim, Mungu akipenda, tutagusia kiufupi kulingana na wakati, kwa sababu nina muhadhara baada dhuhuri Masjid Ibrahim Ganjoni. Ni kwamba sote twajua ad-dinu an-nasiha, dini watu kupeana nasiha. Wanasihatu mir'atul umma, na nasaha ni kioo cha jamii, ni kioo cha umma. Sasa ina maana ya kwamba kwa sote sisi ni lazima tupeane nasaha ili hizi nasaha zipate kutufaa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuacha kutoa nasaha katika huu ulimwengu mpaka kaifariki dunia, mpaka alipomaliza ulimwengu. Na miongoni mwa nasaha alizozitoa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni ile nasaha aliyompatia Ibn Abbas, kamwambia ya ghulam inni uallimuka kalimat ihfadhillaha yahfadhka ihfadhillaha tajidhu tujahaka idha sa'alta fas'alillah wa idha sta'anta fasta'in billah. Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam atoa nasaha njema zilizo nzuri kabisa, maridadi, zenye kujenga imani na nyoyo kwenye wanadamu, kuthubutu kwenye imani lao. Mtume sallallahu alaihi wasallam nasaha zake zilikuwa za kujenga. Hakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na nasaha za kuvunja. Leo kuna watu ni wingi wa kutoa nasaha, lakini hakupi nasaha isipokuwa nasaha ya kuvunja. Ni wachache ambao kwamba wana nasaha za kujenga, kukujenga ima kidunia ima kiakhira. Lakini ni wingi watu hutoa nasaha, lakini nasaha zao kaanza kuvunja. Lakini ngale Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, muhifadhi Mungu, Mungu atakuhifadhi. Muhifadhi Mungu, utampata Mungu yuko mbele yako tayari kukusaidia. Pindi unapoomba muombe Mungu, pindi unapotaka msaada taka msaada kwa Mungu. Kisha akamwambia wa'lam, jua, annal ummata, hakika ya umma, law ijtamaat, lau watakusanyika, ala an yanfauka bishaiin lam yanfauka illa bishaiin kad katabahu Allahu laka wa in ijtama'u ala an yadhurruka bishaiin lam yadhurruka illa bishaiin kad katabahu Allahu alayka. Limadha rufi'atil aqlamu wa jaffatis suhuf. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia, fahamu natambua ya kwamba lau umma utajikusanya majini na watu kwa lengo la kutaka kukunufaisha kwa jambo, hawawezi kukunufaisha kabisa. Na lau watajikusanya majini na walimwengu na watu wote kwa jumla kwa lengo la kutaka kukudhuru, hawawezi kukudhuru. Kwa nini? Kalamu imenyanyuliwa na Mungu na kurasa zimekauka. Kwa lugha nyingine, wama tashauna illa an yasha Allah, hayawi Yale tunayoyataka sisi siku zote atakuwa yale anayoyataka Allah tabaraka wa taala. Lakini la ungekuwa matakwa ya watu kila litakalo mtu kwa mwendani wake Mungu likubali, wingi wetu ungekuwa tumekufa tushaondoka duniani kabisa. Sisi huangana masaa 24 na sisi hatutoki kwa waganga masaa 24, na sisi kuhusudiana masaa 24 kwa mwenzako tu kwamba wali wake haumsumbui, tatizo tayari kwako. Kwa nini wali wake haumsumbui? Kwa nini mimi nina tabu ya wali? Mwenzako kupata wali, wali si utajiri. Wali si utajiri. Kuna tajiri bimaana alkalima, huyu ni tajiri. Na kuna mtu sisi muona ni tajiri lakini si tajiri, ni stirhali tu, ni ile kupata wali. Lakini leo ukipata wali, ukiweza kula asubuhi na ukila saa 6 na ukila na jioni, wanadamu leo wingi mtu anza kusikia dhiki, kwa nini mwenzake leo hilo. Kwa hivyo la ungekuwa watu hupawa kwa yale wanaotaka kwenye nyoyo zao, watu wengi ingekuwa wameondoka duniani kwa wenzao kutaka kuwaondoa. Lakini mambo pangwa na Mungu, kwa sababu sisi upelekwa na Mungu, inaupita ni kadari ya Mungu na kadhaa ya Mungu kwetu sisi. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia maneno marefu, lakini tushike moja tu ya kwamba ihfadhillah yahfadhka, muhifadhi Allah tabaraka wa taala, Allah atakuhifadhi. Ni kweli na wala hili halipingiki, na hii ni ahadi ya Mungu. Wallahu la yukhlifu almi'ad, Mwenyezi Mungu akhalifu ahadi aliyoitoa. Ahadi ya Mungu aliyoitoa mpaka itekeleze vyovyote vile itakavyokuwa. Ukimuhifadhi Allah na Allah tabaraka wa taala atakuhifadhi. Na kumuhifadhi Allah ni kusimama kufuata maamrisho yake na kuepukana na makatazo ambayo kwamba Allah tabaraka wa taala ametukataza. Ukisimama kwa hilo, hakuna lenye kukudhuru wala hakuna lenye kunudhuru wala hakuna chochote chenye kutudhuru sisi. Lakini sisi leo tupata tabu. Kinachofanya sisi kupata tabu ni kule kutosimama sisi kutaka kufuata maamrisho ya Allah tabaraka wa taala. Angalia Ramadhani hii, kuna kitu twakiona tofauti kikubwa kuliko Ramadhani mbili tatu zilizopita. Kitu gani? Ha? Ha? Iko corona imepita, sawa, lakini angalia sasa hivi leo ikiwa siku ya tatu, siku ya nne, sote twalalamika Ramadhani hii joto, ha? Ramadhani hii jua kali, hatukuzoea kwa sampuli hivi. Sisi hujuazi kwamba jua ni kali, lakini ikifika Ramadhani miujiza ya Mungu hubadilika, hali ikabadilishwa, hali ikawa shwari na makini, tukafunga kwa utaratibu na salama. Jana nilipokuwa niko na wenzangu sehemu fulani twaganyiza tende, akapita kisichana cha Kikristo na barafu yake ndefu mpaka hapa. Basi ile kwa ile vuke vuke la barafu, sijua tena maji baridi ya barafu kianza kuyayuka. Basi jamaa kawahudarana kwenye gari, kawaambia mimi nikiwa wa kwanza, akamwambia mwaitaka mwambie zilete. Ala kuli hali sote kawa macho yako kwenye barafu. Kwa nini? Kwa namna ya joto lilivyokuwa kali na jua kuwa kali. Sasa kama mwanadamu mwenye kufahamu mambo na uliopewa akili na Mungu ni kutia kwenye mizani, mbona haya mambo ni hivi? Ina maana hapa liko twastahiki sisi kufanyeje? Kurudi nyuma, kwa sababu si jambo la kawaida na mwanadamu lazima asome kwa mambo kama hayo. Kwa hiyo ukimhifadhi Allah tabaraka wa taala, Allah atakuhifadhi. Na tutapiga mifano miwili tumalize muhadhara wetu wa leo. Mwangalieni Nabii Allah Ibrahim. Nabii Allah Ibrahim si alisimama kuwapinga watu wake na kupinga kaumu yake, miongoni mwao ikiwa babake, kwa yale wanaoyaabudu. Alipiga vikali sana vita kwenye ibada kuabudiwa masanamu. Alisimama kwa kumtii Allah tabaraka wa taala na kumhifadhi Allah tabaraka wa taala kwa kufuata maamrisho yake Allah. Si jamaa walikasirika na jamaa waliudhika pindi aliposema uffil lakum walima ta'buduna min dunillahi, fedheha kwenu nyinyi na mnavyoviabudu asiyekuwa Allah tabaraka wa taala. Wakasemaje jamaa? Harriquhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin. Hey, chomeni huyo, wanusuruni miungu yenu ikiwa nyinyi mtalifanya hilo. Zikakusanywa kuni tele, lipokusanywa kuni zikawashwa zile kuni, moto ukawaka. Ulipowaka moto, Jibril alayhi salam mbio mpaka kwa Nabii Allah Ibrahim, akaja akamwambia, alaka haja, una haja nikusaidie nikutetee? Nabii Allah Ibrahim akamwambia, amma ilaika fala, Kama msaada kutoka kwako, mimi sitaki msaada wako. Angalia watu namna walivyosimama kwa kutawakal kwa Mungu na kuweka imani lao kwenye kumwamini Mungu. Jibrili ni malaika na Jibrili ni wale hawafanyi jambo isipokuwa kwa amri ya nani? Amri ya Mungu. Ina maana hata hii kwenda hakwenda kivyake, ina maana akapelekwa. Lakini alipomwambia alaka haja, una haja? Akamwambia ama ilaika fala, ama kama kwako wewe sitaki. Akamwambia fasa rabbaka, muombe Mola wako mlezi. Nabii Allah Ibrahim akamwambia Jibril, ilmuhu bihali, ilmu yake Mungu hujua hali yangu, nataka msaada ama sitaki msaada. Pale pale Mungu akasema ya naru kuni bardan wa salama ala Ibrahim, ewe moto kuwa baridi na amani kwa Nabii Allah Ibrahim. Ukatulizwa moto. Alihifadhika Nabii Allah Ibrahimu baada yake yeye KUMUHIFADHI Allah tabaraka wa taala. Liweke kando hilo, twende kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku hiyo amelala kwake nyumbani, na nyumba yake imezungukwa na maadui. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ataka kumalizwa. Jibril akaja akamwambia, usilale leo, kuna jamaa wamekuzunguka na wataka kukumaliza. Mtume sallallahu alaihi wasallam katizama dirishani, kalithibitisha la Jibrili ya kwamba kweli leo nataka kumalizwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amelala na Ali, akamwamsha Ali akamwambia, numa ala firashi wataghatta biburdi, lala kwenye tandiko langu najifinike na blanketi langu. Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam ampali amri ya kulala ili wakitizama waone ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amelala, lakini kumbe si Mtume, ni Ali, ili Mtume apate kutoka. Lakini angalia walivyokuwa na quwwatul iman, walivyokuwa na nguvu za kiimani. Ali alipanda kwenye kitanda pasina kujali, lala alilala Ali, ili hata kama ungeliingia kama mishale ama mikuki ingemwingia nani? Ingemwingia Ali. Na hili ni pendo la watu kuupenda Uislamu, na hili ni pendo la watu kwenye kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walikuwa wako radhi maswahaba ridwanullahi alaihim wafe wao bila kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wapate dhiki wao kabla ya kupata dhiki Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio Abu Sufyan kabla hajasilimu alitokwa na maneno akasema, ma raaitu ahdan minan nasi yuhibbu ahada kahubbi ashabi Muhammadin Muhammada, mimi sijawahi kuona watu wakimpenda mtu ama mtu akimpenda mtu kama pendo la maswahaba wa Muhammad kumpenda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walimpenda Mtume kisawasawa kidhati ya roho zao kwa kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sio sisi. Sisi mapenzi yetu kwa Mtume ni madai na mashiko, lakini hatumpendi Mtume kwa sababu gani? Innal muhibba liman yuhibbu muti'u, mtu kwa mpendaye humtii, kwa yule umpendaye alitakalo akwambialo. Wangapi wafanyao ya haramu kwa sababu ya kumfurahisha fulani? Hawaingii wanawake mnaonisikiliza kwenye hii darasa, hakuna wanawake wanaoingia kwenye madhambi kwa kuwatii waume zao, kwa kuwapenda. Hawaingii wanawake kwenye madhambi. Huingia mwanamke kwenye dhambi na lilo hilo, na huingia na mwanamume naye kwenye madhambi kwa pendo la kumpenda mke wake, kwa kutaka kumridhisha mke wake kwa kuwa humpenda, ambiwalo tayari hutaka kutii na tayari hutaka kufuata jambo kama hilo. Kwa hivyo lau sisi ingekuwa mapenzi yetu ni kweli kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi tungelimfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa yale anayoyataka. Lakini mimi nasema kwetu sisi ni madai na mashiko. Kwetu sisi halijakuwa pendo la uhakika la kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini huyu huyu Ali siku moja aliwahi kuulizwa, kaifa kana hubbukum li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, vipi lilikuwa penzi lenu na pendo lenu la kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam? Asema kana wallahi ahabbu ilaina min amwalina wa auladina wa ummahatina wa abaina wa mimma'il baridi ala dhama. Asema tulimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko watoto wetu, Tulimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko mali zetu. Tulimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko mama zetu. Tulimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko baba zetu. Tulimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko hata maji baridi kwa mtu aliye na kiu. Hivi sote tuna kiu. Kwenye kufungua kwanza utaka nini? Hebu ni nani kweli mwasikie? Ha? Maji. Tena hata ukipawa moto takuwa hutaki, wataka baridi kwa kuwa imefanya imekauka. Asili ya mtu mwenye kiu hutaka maji baridi ili apate furaha kwenye kifua chake baada ya kunywa maji baridi. Angalia katika Mola wetu kusema liswaimi farahtani yafrahuhuma, mwenye kufunga farahtani yafrahuhuma, ana furaha mbili hufurahika nazo, inda fitrihi wa inda liqai rabbih, pindi anapofungua mwadhini kwake. Hii inda fitrihi, wanazuoni wametoa tafsiri mbili. Kuna wakati wa kufungua kwake saumu jioni, na kuna waliotafsiri siku ya Idi baada ya kuwashamaliza kufunga, wametoweka kwenye Ramadhani ama washatoka kwenye Ramadhani. Lakini ukitizama ni kwamba ni kweli wakati wa kufuturu mtu husikia raha, na kwenye kusikia raha kwanza kwa aliyefunga kupata kitu baridi kabla hata sambusa na tende na vinginevyo kabisa. Lakini ukipata kitu baridi waona kwamba kweli umefungua. Na kwa sasa hususan kwenye jua kali hili, juzi mimi sikufuturu kwenye maji peke yake glasi tisia, glasi tisia maji peke yake. Hasa kama maji hayana sukari glasi tisia, juisi glasi ngapi? Ha? Ha? Takuwa ni nyingi sana, na nilikunywa nyingi sana, basi ndio ikatoka hivyo hivyo. Kwa hivyo walimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko hata maji baridi kwa mtu aliye na kiu. Ndio ikawa hawajali maswahaba, wako tayari kujitoa muhanga kwa sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi kalala pale, Mtume akatoka na ikawa anasoma suratu Yasin mpaka akafika waja'alna min baini aidihim sadda wa min khalfihim sadda faghshaynahum fahum la yubsirun. Tulijalia mbele yao vizuizi na tukajalia nyuma yao vizuizi, tukawafinika na ikawa hawaoni. Riwaya mbili tafsiri zikatoka. Riwaya ya kwanza sema ya kwamba alipita Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mungu aliwatia usingizi, wakatukuliwa na usingizi na Mtume akapita. Kuna riwaya sema la, hata hawakulala, walikuwa macho hivi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipita hapo na hawakumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na yote hayo yawezekana kwa Mungu sibina, na kwa Mungu hilo si ajabu. Angalia, hata kama sikukosea, si Mwenyezi Mungu ndo aliyotuambia walaqad dharana li jahannama kathiran minal jinni wal insi lahum qulubun la yafqahuna biha walahum a'yunun la yubsiruna biha walahum adhanun la yasmauna biha ulaika kal an'ami bal hum adallu. Ndivyo Mungu anavyotuambia. Tuna nyoyo lakini kwa nyoyo zetu hatufahamu mambo, na tuna macho lakini kwa macho yetu hatuoni mambo, na tuna masikio lakini kwa masikio yetu hatusikii mambo ya kheri na mambo ambayo kwamba ni ya haki. Mwenyezi Mungu asema hao kama wanyama, bali wao wapotevu zaidi kuliko hata wanyama. Kubakie nini mwanadamu ikiwa utakuwa na masikio, masikio asisikie ya haki? Kuna nini tena mwanadamu ikiwa una mato uoneshwe ya haki usione ya haki? Kuna nini tena mwanadamu kiwa una moyo iwe moyo wako haufali kitu? Mungu mfananisha mwanadamu huyo ni sawasawa na mtu ambaye kwa ama ni sawasawa na mnyama. Na ukifananishwa na mnyama, mimi kwa lugha yangu nasema ya kwamba hapo jihesabu wewe kuisha, kwa sababu walaqad karramna bani adam wahamalnahum fil barri wal bahri warazaqnahum min at-tayyibatin wafaddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdhila. Aya hii nitafadhilia mwanadamu aliopawa na Mungu. Nyinyi mnao habari ya kwamba mwanadamu ukiwa mcha Mungu duniani, ukisimama kisawa sawa kwa kumwogopa Mungu duniani, mwanadamu mbora kuliko hata malaika. Mwanadamu mbora kuliko hata malaika ukisimama kisawasawa kwenye kumwogopa Mola wako. Lakini leo usimame kinamna nyingine, kisha tafudhili mpaka kunshinda malaika iondoshwe, iwe hata nyama huwekwi sawa naye, pia ambiwe kwamba mnyama mbora kuliko wewe, ibakie nini? Ndio akasema mshairi, laqad asma'ta law nadaita hayya walakin la hayatan liman tunadi walau naru nafakhta biha adhaat Walakin anta tanfakhu fi ramadi. Asema laqad asma'ta law nadaita hayya, ungelisikika lau ungewalingania na kuwaita wale ambao kwamba wana uhai. Walakin, lakini la hayatan liman tunadi, hawana uhai hao unaowalingania na hao unaowaita. Akapiga mfano, walau naru nafakhta biha adhaat, lau moto utaupuliza moto utatoa mwangaza. Walakin anta, lakini wewe, tanfakhu fi ramadi, wapuliza kwenye majivu. Ina maana ya kwamba hakuna chenye kutoa mwangaza na hakuna cha kuwaka. Akapita Mtume sallallahu alaihi wasallam pale pale kwa makafiri na hawakumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwenye Suratul Baqara Mwenyezi Mungu asemaje? Innal ladhina kafaru sawaun alaihim aandhartahum am lam tundhirhum la yu'minun khatama Allahu ala qulubihim wa ala absarihim wa ala sam'ihim ghishawa, Wa ala absarihim wa ala sam'ihim ghishawa, Mwenyezi Mungu akawafinika ikawa hawaoni. Yasa ambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wale waliokufuru sawa sawa kwako wewe Muhammad, uwalinganie usiwalinganie, lakini hao tayari Mungu ashaeka vifiniko na Mungu ashaziba kwenye nyoyo zao na Mungu ashaziba kwenye masikio yao na Mwenyezi Mungu ashaziba kwenye macho yao, watu hao hawaoni kitu chochote. Kwa hivyo ulinganie usilinganie ni sawa sawa tu. Ni hatari mwanadamu kufikia hapo, na hii yote ni kusahau kutomhifadhi Allah tabaraka wa taala kwa mughafala mwingi unaotushika sisi wanadamu wa leo. Mughafala kutuzidi kughafilika na mambo mpaka sisi kwamba tukajisahau. Sababu kwenye aya tuliyotangulia, walaqad dharana li jahannam, Mwenyezi Mungu asema ya kwamba ni kughafilika kwa mwanadamu mpaka ile ikramu tukaikosa, akawa mnyama na afadhali kuliko sisi. Mwangalieni mwingine aliyokataa kumhifadhi Mungu, kwa kughafilika kwake Mungu akamwadhibu. Idhhab ila firauna innahu fakul, endelea, wahdiyaka ila rabbika farahu fakadhaba thumma adbara fahashara faqala ana rabbukumul faakhadhahu Allahu nakala al-akhirati wal ula. Sasa angalia huyu kwenye kwake kujigamba na kwenye kwake kujishaua na kwenye kwake kujisikia kusema ana rabbukumul ala, faakhadhahu Allahu nakala al-akhirati wal ula. Mwenyezi Mungu akampatiliza kwa nakala yake ya mwanzo na nakala ya mwisho. Tafsiri ya kwanza. Nakala ya mwanzo wanazuoni wasema ilikuwa kijigamba akisema malakum min ilahin ghairi, sidhani mimi kama nyinyi muna mola nisiyekuwa mimi. Alijigamba hivyo Firaun kwa miaka 40. Baada ya miaka 40 akaja akasema ana rabbukumul ala. Sasa Mwenyezi Mungu asema fa akhadhahu Allahu nakala al-akhirati wal ula, Mwenyezi Mungu alimpatiliza yeye kwa nakala yake ya mwanzo na nakala yake ya mwisho. Mwenyezi Mungu akampatiliza kwa hayo mawili. Moja. Tafsiri ya pili wanazuoni wasema ni kuadhibiwa kwake hapa, kudidimizwa kwenye ardhi, kwenye bahari, na siku ya Kiyama adhabu ya Mungu ya mgoja. Hii ukitizama alikubali yeye, sio? Si alisema kwamba amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil wa ana minal muslimin. Mwenyezi Mungu akamwambia alana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidin alyawma nunajjika bibadanika litakuna liman khalfaka aya inna kathira minan nasi an ayatina laghafilun. Sasa angalia kughafilika kwa mwanadamu. Mwenyezi Mungu alimwambia leo ndo ataka kuamini na leo ndo ataka kusilimu, na siku zote hizo ilikuwa ukiaswi kwa kujidai na kujishaua na kujigamba. Hatutaki shahada lako wala hatuamini imani lako. Leo mwili wako tutautoa ili pate kuwa ni ushuhuda kwa wengine, kwa sababu wingi miongoni mwa watu kwa alama zetu na aya zetu wameghafilika nazo. Kwa hivyo mughafala ni jambo la hatari sana na ni jambo ambalo kwamba ovu sana. Kughafilika, hatutaki KUMUHIFADHI Allah kwa kufuata maamrisho yake na kuepukana na makatazo yake. Kwa kujitia mughafala mwingi, mwanadamu ataingia hasarani hapa duniani na ataingia hasarani kesho akhera. Na muomba Allah tabaraka wa taala asituoneshe hasira hapa duniani na kesho akhera. Na muomba Allah tabaraka wa taala asituoneshe maangamivu hapa duniani na kesho akhera. Innahu waliyu dhalika wal qadiru Alayhi. Tukomeni hapo kwa leo, inshallah Mungu akipenda, kwenye wiki inayokuja tutakuja kuzungumzia masala mengine. Hii ya leo ni mbio mbio tu, ilikuwa sio azimio langu kuizungumza maudhui hii, lakini ni siku nimepangwa, ni siku yangu ya muhadhara. Hichi nilichokitoa ndicho nilichojaliwa na Mola wangu, lakini siku nyingine takuja mapema inshallah, tuanze kwa mapema na tumalize kwa lisali moja na nusu, kisha tutoe na nafasi ya maswali, Mungu akipenda. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.